Karibu katika kipindi cha Ongea na Sophia Mwakagenda. Kipindi hiki kinazungumzia mambo mbalimbali yakiwemo mambo ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Lakini leo naomba niongee na wewe mwananchi na unayenisikiliza juu ya tabia iliyoibuka katika nchi yetu hivi siku za karibuni. Namshukuru sana Waziri wa Elimu, Waziri Mkenda, ambaye aliongea na watendaji wakuu wa wizara yake ya elimu juu ya ufuatiliaji wa vitabu ambavyo vinasemekana viko katika jamii yetu ya Kitanzania. Vitabu hivyo vinafundisha maudhui ambayo hayaendani na utaratibu wetu na mila na desturi zetu. Wazazi wenzangu, dunia imekuwa kijiji. Leo hii watoto wetu wanajifunza mambo mabaya mabaya ambayo sisi wazazi wao hatukujifunza. Tunategemea tu tuna wazazi bora hapo baadaye. Leo wanafundishwa tabia za kimagharibi ambazo wanaweza msichana kwa msichana wakafanya vitendo vibaya vya ngono, kijana kwa kijana akafanya vitendo vibaya vya ngono, na elimu hii inafanywa na watu wasioipenda na kuitakia mema taifa letu la Tanzania. Lakini wazazi tunao nafasi. Mwisho wa siku, hasara ikipatikana ni wewe mzazi unayebaki kwenye matatizo. Watoto wa chuo wanafundishana mambo mabaya. Nimepata taarifa kwamba wasichana wanasema kutembea na mwanamume unapata mimba, wazazi watakujua, kanisa litajua, utasemwa vibaya, bora tutembee wasichana kwa wasichana. Hiyo ni tabia mbaya sana. Wasichana mnaonisikiliza, tunahitaji nyie mwe wa mama kama sisi tulivyowazaa, na nyinyi mje mzae watoto, taifa liendelee. Leo hii ukisema unatembea na msichana mwenzio, utapata wapi uzao? Na kwanza vitabu vyote vya maandiko vinatamka tendo hilo ni laana na lilaaniwe. Ninawaomba mabinti zangu, watoto wangu, tusimame kwenye kweli ya Mungu. Mwisho wa siku, uko chuo kikuu, wazazi wako wanalipa ada, serikali inakupa boom, unatakiwa uwe daktari bora, unatakiwa uwe injinia, unatakiwa uwe mwalimu bora. Unaenda kujifunza mambo yasiyofaa ambayo yanaenda kinyume na maandiko ya Mungu, lakini kinyume na utaratibu wa taifa letu. Mheshimiwa Waziri Mkuu amelizungumza pia, naye ametoa agizo kwamba tunahitaji kusimamia kwa makini. Lakini nichukue nafasi hii kukuambia wewe mzazi, kwa maana wewe mama, hata kama uko bize kama mimi, lazima tutenge muda, maana tunatengeneza viongozi wa baadaye, tunatengeneza wazazi wa baadaye. Leo tukiacha watoto wetu waharibikie, dunia yetu itaharibikiwa. Tunahitaji kulinda watoto wetu. Katuni zinazoonyeshwa ambazo zingine hazina maadili mema. Tunaona watoto wadogo wanapenda kuangalia katuni, na tumepata taarifa kwamba katuni zingine zimeweka maudhui yasiyofaa kwa watoto wetu. Ninaomba tusimame na Mungu. Ninaomba tusimame nafasi kama wazazi, tuweze kulinda kizazi chetu. Baba, usimwachie mama kulea watoto. Mama, usiachie usigeli kulea watoto. Tunao wajibu kama jamii kusimamia watoto wetu. Watoto watalindwa kwa gharama yoyote, na wanaanza na wazazi. Serikali inao wajibu, wizara husika, maendeleo ya watoto, wanawake na vijana inao wajibu wa kusimamia. Lakini mwisho wa siku mzazi unao nafasi. Lakini ninyi wachungaji, ninyi mashehe, mnao nafasi ya kusema haya misikitini, makanisani. Tunahitaji kuilinda taifa letu na kujilinda sisi wenyewe. Tunaomba tusaidiane, turudi kama zamani, tuilinde jamii yetu, tuhakikishe tunawatunza watoto wetu. Wazazi, ongeeni na mabinti. Baba, kuongea na binti unaona ni ajabu, atakuja kijana mwingine aongee naye. Ukija kuongea wewe utakuwa umechelewa. Mama, usipoongea na kijana, kijana atapata mtu wa kuongea naye. Ukija kuongea naye wewe utakuwa umechelewa. Tunaomba tusimamie taifa letu tuweze kusonga mbele.